Manze, kama kuna picha iliniuma pale Utumishi Girls Academy ni picha ya huyu jamaa. Eish, huyu jamaa mpaka alikuwa analia. Unajua sasa wazazi hawakuwa wanaruhusiwa waingie ndani. So yani huyu jamaa hata alitaka kukata hiyo chain link aingie huko ndani. Sijui ni wire mesh ama inaitwa aje, aingie huko ndani angalie kama mtoto wake ako. Mpaka imagine kutoka asubuhi mpaka saa 9 alikuwa ametafuta mtoto, mtoto amuoni. Anaambia mpaka mapolisi, mpaka au masecurity, kinaomba tu, give me a chance, niingie tu hapa ndani ni confirm mtoto wangu ako hai ama ako among wenye wamekufa. Eish, huyu eish. Hakuna picha iliniuma kama hii. Kumbe kuna kuanga na wababa wengine wazuri hivi wanapenda watoto wao. Sasa nikajiuliza kama huyu ni mzee alikuwa hivyo na mama ya huyu mtoto alikuwa aje? Eish, uchungu bana. Alafu mnakuja hapa kuniambia ati ni watoto wenzao wenye waliset hiyo fire. Mpaka CCTV inaonyesha vile hao watoto walikuwa wamepanga mattress, vile waliakisha hiyo moto. Haki ya Mungu, ni kama watoto wengine tu wamezaliwa tu watoe wengine makafara ama inaenda inakuaje? So guys, unfortunately huyu jamaa ni kama instincts, zinaitangwa instincts, ni kama zilikuwa tu zinamwambia ukweli vile alikuwa analilia huko nje, ni kama tu zilijua. Unfortunately alikuja kurealize mtoto wake alikufa. Alikuja kurealize mtoto wake alikufa among wenye walikuwa 16 of them. So this is painful. Imagine huyu mzee baada ya kuzungushwa the whole day Utumishi Girls akitafuta msichana wake bila kuambiwa mahali yako. Imagine amepata mtoto wake ni among wanafunzi wenye walikufia kwa moto. Neno moja ya kumpa pole. Na naona watu wamereactia hii post. Kama Charles anasema, poleni sana wazazi wa our departed daughters. We pray for their souls to rest in peace. He felt it. Pole baba. Pole sana dadi, ni uchungu sana but yote ni ya Mungu. Vumilia, Mungu ako na wewe. Bro, pole. Na pole kwa wote waliopoteza watoto wao, very painful. Pole kwa wale walioathirika. Pole kwa familia. Pole kwa familia zilizowapoteza watoto. May God comfort them. Pole dadi. Poleni sana kila mzazi yake. Sorry daddy. So sorry, and may God give them the strength to accept what has happened. Mimi langu napeana pole zangu kwa wazazi wote waliopatwa na ajali hiyo. Mungu awafariji sana, poleni. It's really painful. May the Lord comfort him and all the families who lost their loved ones. God will restore. May God give him strength in this trying moment. My prayers goes out to him. It's so painful. Pole, be strong. Oh, Almighty, give him strength. Pole mzee, God will heal your wounded soul. Poleni sana wazazi. Pole sana mzae, Mungu ndio anajua kwa nini uyapitie hayo. May God give him peace which surpasses human understanding. Sorry to the loss. My condolences kwa wazazi wote wa Utumishi Girls. Pole, Mungu akufariji. Rest in peace mzee. Pole sana kwa familia, Mungu awatie nguvu. Pole, Mungu atakupigania. Very sad, Mungu yuko. Mungu akupe amani. Oi, poleni sana wazazi waliopoteza watoto wao. Mungu wetu atasimama na nyinyi. So sad to our girls. Poleni sana. So heartbreaking. God give these parents grace, peace, comfort them. Pole sana. Mungu akupe nguvu wakati huu. Pole sana waliofiwa na watoto wao. Mungu awalaze mahali pema. Huyu mzee is really father and a wonderful one. Pole na Mungu awafariji. Poleni sana sana. May your soul rest in eternal peace. God is working. Be strong, my dear father.
Pole sana. Sorry bro and take heart. May our daughter rest in peace. God add you strength through painful. Pole sana, Mungu awakumbuke. Pole kwa familia. Rest in peace baby's girl. Pole sana to the families, but be sensitive to the word. Kuzungushwa not worthy to use. Mungu awapatie nguvu hao wazazi waliopoteza watoto wao na wenye wako hospitali awaponye, na watoto wote awapatie nguvu pia wakati huu mgumu. May the Lord comfort the families and give them peace. Mungu akupe nguvu. Pole, we all know how painful it's. As a parent, may God give you peace of mind. Pole sana mzee, poleni kwa wote waliopoteza wazazi. Poleni, may the Lord come through in this peaceful time. The pain of losing your child, friend, pole sana daddy. My heartfelt condolences. Pole sana, rest in peace, ni uchungu. Woi, no wonder alikosa amani from the word go. His instincts were telling him things were not okay. Kwa wazazi wote waliopoteza watoto kwa mkasa wa moto, poleni sana. Pole sana brother, God give you peace. Tena kuna mwingine amepost kasichana keupe. Mercy Lord give mercy, mercy Lord, pole baba, aki Mungu akupe nguvu. Pole sana aki, this is so sad. Mungu akutie nguvu. Pole sana aki, ni mangumu, pole kaka. It's not easy, pole sana, only God knows your pain. Pole ndugu, Mungu akupe nguvu. Pole sana mzee, Mungu awapatie hizo familia nguvu and together in prayers. Pole sana. Yaani munaona ndugu yangu ni kama mwenda wazimu nyinyi, kulea mtoto afike hapa si mchezo wake. Pole, but mi nauliza huyo moto ulitoka wapi? Njia yetu sote inshallah, rest in peace. Poleni sana, may the mercy of God surround you in this grief moment. Ni ngumu sana. Oh my God, amupee nguvu, rest in peace. Mungu akupee nguvu. Mungu akupee amani. What a true dad. It's very painful, but they should all take heart. Pole to all who lost their beloved ones. Pole sana mzee, God is with you. Pole sana my elder brother. May the Almighty God comfort you during this difficult time. Ni Mungu tu anajua vile huyu mzee anasikia. Mungu awatembelee kila mmoja wao kwa huo mkasa wa majaribu. Poleni sana, Mungu awape nguvu. Huyu mzee haki aliumia sana kweli. Woi, pole sana. Mungu awape nguvu. Pole sana mzee. May God give you strength that surpasses human understanding. Pole sana, sio rahisi, Mungu awape nguvu. Wa inauma sana haki. Mungu ampe subra inshallah. Poleni haki, Mungu yupo nanyi. It's so painful, pole babangu. Oh Lord, remember these parents. Haki pole mzee, Mungu akufariji. Woi, pole, Mungu awafariji. Oh, it's so sad. May God comfort him and his family. This is overboard. Oh, God comfort him and give him strength. My heartfelt condolences to the family. Mungu awafariji wote waliopoteza watoto wao. Pole sana, but tujiulize swali tu moja. Tunaelekea wapi kama jamii? Tunalea watoto kwa kuwadekeza. Saa hii wakiambiwa no games wanachoma shule. Makosa ilianza wakati kiboko iliondolewa shule. Mwalimu na mwanafunzi wakawa lika moja. Mimi nikisoma nilikuwa naweka nguo zangu maji ili nisiende shule. Shule yetu tulipata viboko form 4. Pole kwa kumpoteza mtoto. Rest in peace Savior. Imagine nasikia alikuwa among ya kuokoa but moto ikawa nyingi humo ndani akateketea. Condolences to the family. We've lost our sisters. Mungu yuko bro. Poleni sana family affected and Kenyans in general. Pole tu sana, nilimwona huyo mzee tangu saa 8 asubuhi but ni pole sana. Pole mzee, Mungu awafariji. Pia my cousin amekufia hapo. Pole bro, na nikijua kwako nitakuja.
Nasema pole kwa wanafunzi wenza, walimu na wazazi. Tena niseme hivi, Kenya watu wako na mchezo sana. Mtu akifanya makosa anapaswa kuchukuliwa hatua kali kulingana na sheria bila watu kuingiza siasa. Pole kwa familia, Mungu awatie nguvu. Mungu akupe amani. Pole sana, Mungu ako na wewe. My condolences to him and the entire Utumishi fraternity. To the grieving families, may Jehovah the God of comfort give you power and strength before human understanding to bear the loss of your beloved ones. May we remain hopeful that soon all the pains we go through will be things of the past. Pole sana. So guys, unaweza mwambia aje huyo mubaba? Na nafikiri kila mtu alimuona akitrade. In fact, that is the trading image of Utumishi Girls Academy. So, wewe kama mtazamaji wa The Ivano utamwambia aje? Tupatane hapa chini kwa comments na tuombee familia wote. Tuombee wazazi wenye waliweza kupoteza watoto wakiwa hapo. Ya, tuonane kwa next video.